Tuweze kukaa pamoja tukunywe meza ya Bwana. Aseme hii inatukutanisha na Yesu Kristo. So sijui wewe Mkristo wa leo, sijui wewe mtumishi wa leo ambaye unaikaa tu unajua kwamba ukishahubiri inatosha, sijui unazungumza ukikaa nyumbani inatosha. Lazima uende ukutane na wengine, ukule mwili wa Kristo na ukunywe damu ya Kristo, kwa sababu katika ile damu Biblia inatuambia kwamba unapokunywa magonjwa na vingine watu hupona kupitia damu ya Yesu. Jambo lingine ambalo tutakwenda kuzungumzia ni kusema hivi, agano la zamani linajulikana kwa mwanadamu. Haya maagano ambayo tumezungumzia, unakuta kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafanya maagano za ajabu. Tutaangalia by the time Sunday itafika, tutakuwa tumeangalia juu ya nini watu wamefanya hizo maagano za damu, na hata wazee wa nyumbani mpaka sasa wanafanya kunywana. Ndio tunaitaga wale Wafuliru wanazungumza, wanasema kunywana. Ukisikia wanasema kunywana, na kunywana kuko na vitu mingi sana, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, unaona. Ndio sababu nitaka kuambia kwamba watu wengi, wasomi wengi ambao walisoma wa theolojia na wengine wote na wasomi, wanakuambia kwamba umwagaji wa damu haukuanzia kwa Yesu Kristo. Umwagaji wa damu ulianzia katika shamba la Edeni ambako Mungu mwenyewe alichinja ile mnyama ili aweze kumvika Adamu na Eva. Unaona, Mungu akakubali kumwaga damu ili amvike Adamu na Eva. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Waebrania, ikiwa utakuwa pale usome pamoja nami, tuangalie katika kitabu cha Waebrania, tuangalie damu ya mnyama jinsi ilifunika dhambi. Waebrania 9:22. Kitabu cha Waebrania 9:22 kinazungumzia nini? 9:22. Ninataka kukuambia kwamba kupitia hii damu ambayo tunakuwa nayo, hii damu ambayo inakuwa damu ambayo ilimwagika, nataka kuambia kwamba kupitia hii damu, hii damu ambayo unaisikia leo iliweza kufunika dhambi. Kwa nini wakatumia damu ya mnyama ifunike damu, ifunike dhambi? Mungu alijua kwamba unapochukua damu ya mnyama lazima kutakuwa kitu kinaitwa kupoteza uhai. Yaani kuna kitu fulani kitakufa. Kuna vitu fulani yaani kuna uhai utaupoteza. Unapoua mnyama, yaani kuna uhai unaupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhai fulani unaupoteza. Hauwezi kuua mnyama na ubaki ukiishi. Ukishaua ujue kwamba kuna damu itamwagika, na katika kumwaga damu kuna uhai umepotea. Ndio sababu Mungu akatumia hivi kwa kuweza wakatumia hii kwa Waebrania kutumia damu ya mnyama kwa kuondolewa dhambi. Tusome katika kitabu cha Waebrania 9:22. Biblia inasema hivi, 22:9 inasema hivi, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ondoleo la makosa yetu ni kumwaga damu. Damu ilimwagika ili mimi na wewe tuondolewe dhambi. Usijidanganye, usijipige kifua, usijione kwamba wewe ni, nakwambia iligharimu damu imwagike ili wewe na mimi tuokolewe. Bila damu kumwagika, ondoleo la dhambi halingekuwa. Wewe haungeokolewa wala wewe haungetolewa kwenye dhambi. Lakini kwa sababu kulikuwa na damu kumwagika, ndiyo sababu ikatufanya tuweze kuokolewa siku ya leo. Ikiwa leo mimi naweza kuitwa nimeokoka, ni kwa sababu kuna damu fulani ilimwagika ili mimi niitwe Mkristo. Kupitia damu ya Yesu Kristo mimi nikaweza kukombolewa. Na ile ile damu ndio ilitufanya tuingie katika patanisho fulani na Kristo. Mkristo ambaye amekomaa, Mkristo ambaye amebatizwa, Mkristo ambaye iko process, unapaswa kujiunga na damu ya Yesu. Usiwahi kukosa meza ya Bwana, usiwahi kukosa ile convention, ile covenant na Mungu. Kwa sababu wakati unachukua damu ya Yesu, wakati unachukua kile kikombe, unapaswa kuelewa kwamba kinaenda kuniosha damu yangu, kinaenda kuniosha makosa, kinaenda kuniondolea dhambi, kinaenda kuniondolea makosa yangu yote. Lakini hao wandugu walitumia damu ya mnyama. Lakini leo tunataka kuambia kwamba kuna damu iliyomwagika, na hii damu inaweza yote. Ni damu ya Yesu Kristo. Ingia kwenye agano na Mungu kupitia damu. Tutaendelea kuangalia katika kumwaga damu. Tulikuwa tunaangalia agano, tuliangalia agano lazima linalojulikana kwa mwanadamu. So tuangalie pointi yetu ya tatu, tuangalie katika Biblia umwagaji wa damu ulimaanisha kutoa uhai. Umwagaji wa damu katika Biblia ulimaanisha kutoa uhai. Na tunakwenda kuangalia yani haikumaanisha kifo. Sijui mtanielewa pale vizuri. Kutoa uhai haikumaanisha kifo. Yani haikumaanisha kukufa. Hapana. Lakini ilimaanisha kutoa uhai, yani wakati ambapo tuseme, wakati ambapo mnafanya ile agreement, ile pact, wakati mnakatana, watu huyu anakata hapa na mwingine anakata hapa, mnakunywa na damu, hamujauana, lakini mnafanya pact, mnafanya covenant fulani kupitia hii damu, kwa sababu damu ina uhai. Kuna oxygen ndani, na ile oxygen ndio uhai wako wewe kuishi kama mwanadamu. Tusome katika kitabu cha Leviticus ama Walawi, mambo ya Walawi. Karibuni nitamaliza. Mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, Levitike, mambo ya Walawi 17, tuangalie 17, mstari wake wa 10 hadi 14. Mambo ya Walawi 17, 17, 10, 14. Biblia inasema hivi, kitabu cha mambo ya Walawi 17, 10 hadi 14. Biblia inasema hivi: kisha mtu awaye yeyote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao, atakayekula damu na aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu. Wewe ambaye unakula damu, unasikia? Elewa hapa vizuri. Nitakunja, Mungu atakunja uso wake juu ya mtu alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapata nyinyi hiyo damu, nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Mungu ametupatia hii damu ili kufanya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Damu, ili tupate upatanisho kupitia damu. Covenant ya damu, agano ya damu. Angalia hapa, ni Mungu iko nazungumza na wanadamu. Yaani kuna makubaliano fulani iko natembea katikati ya Mungu na mwanadamu. Yaani kuna makubaliano kati yako wewe na mwanadamu na Mungu. Ndio anakuambia hivyo ya kwamba ni mapatanisho kwa sababu ya nafsi. 12 nasema, kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu.
Unachezea damu, haujui uzito wa damu. Damu ina kazi ngumu sana. Damu ina vitu vingi. Mungu mwenyewe anakuambia msile damu. Usile damu, maana kuna kitu fulani ambacho kinatumika ndani ya damu. Kuna uhai ndani ya damu. Tuendelee. 13. Mtu yeyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni wakaao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. 14 nasema, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya nyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa nyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila awaye yoyote atakatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Uhai uko katika damu ya mtu. Katika mnyama uhai wake uko katika damu. Ndio sababu nataka kuambia kwamba damu iko na uzito. Wakati unafanya covenant ya damu, ujue kwamba unafanya pact kubwa sana. Ndio sababu nilikuambia kwamba wakati mtu amebreakiwa virginity, damu inamwagika, na ile damu hautawahi kusahau. Wakati wowote utakaa, hata ule mtu haishi, hata ameshaolewa, hata ameoa, hata ameishi, wakati wowote utakumbuka tu ule mtu, kwa sababu wakati unapokumbuka nani alini break virginity yangu, unakumbukanga ule mtu, picha ndio inakuja ya ule mtu. Na ndio sababu nakwambia, kwa sababu kuna pact fulani ambayo umefanya, kuna damu ambayo ilimwagika katikati yako na wewe, na hautawahi kusahau kwa sababu kuna damu ilimwagika. Mama ambaye alimzaa mtoto na damu ikamwagika, hakuna siku unaweza kusahau mtoto wako kwa sababu kuna damu ilimwagika. Kuna vitu fulani vilitoka ndani yako, na vile vitu juu ya ile globule rouge, zile damu cells za red zikatoka, ndio sababu hauwezi kumsahau. Aseme mama hawezi kumsahau mtoto aliyemzaa. Juu ya nini? Kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea, sio kumnyonyesha peke yake, sio kunyonyesha mtoto peke yake, lakini kuna ile hali mama anakumbuka. Kumbuka wakati ulipopata mtoto, kulikuwa damu ilimwagika. Hujaamini vile? Wakati ulibeba mimba, mbele ubebe mimba, kulikuwa damu ilikuwa na process pale. Na ile damu ndio ikakuja ikaingia mtoto, kabadilika kuwa ile damu ikabadilika kuja kuwa mtoto. Na wakati tena kumtoa ule mtoto, tena damu inamwagika tena. Unaona uzito ambao unakuwa, ile ni pact kubwa ambayo inakuwa pale kwa mama na mtoto, kwa mume na mwanamke, kwa Yesu Kristo na Wakristo, kwa Mungu na mwanadamu. Sio damu haikumwagika kwa kuanzia kwa Adamu, hapana. Kuanzia kwa Yesu, ilianzia kuanzia kwa Adamu, ndio Mungu alianza kuua. So tukiangalia kuna ile hali ya kutoa uhai katika hii hali ya umwagaji wa damu. Hii hali ya umwagaji wa damu inakuwa hali ya kutoa uhai kwa ajili ya mwingine. Tuangalie katika kitabu cha Yohana. Yohana 15, Yohana 15:13. Tuangalie nasema nini. Yohana 15:13. Hapa tunaangalia kutoa uhai kwa mwingine ni hali kubwa ya kuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali kubwa ya kuonyesha upendo. Yaani wakati mtu anatoa uhai, anatoa damu, anamwaga damu kwa ajili yako, inaonyesha hali kubwa ya upendo. Inaonyesha how special you are. Inaonyesha how good you are. Inaonyesha uzuri, inaonyesha ukubwa, inaonyesha extraordinary, how big you are. If someone can lose blood because of you, if someone can use blood to pact with you or to be in agreement in. Ndio nakuta wapenzi wengi, kuna wale wanasema tunakatana damu, suck my blood, I suck your blood. Kuna reasons. Now hizo mapenzi za vile za mingi huwa zinakuwa mbaya, kwa sababu by the end of the day huyu akikufa mwingine huwa anafuata, hawakawi yake, kwa sababu walifanya agano ya damu. Mama na baba, mumewahi kufanya agano yenu ya damu? Yes, na unaweza kuwa ulioa mke mwenye haukukuta bikira.
Na haukuweza kupata nafasi ya kumwaga damu. Na hakuna pact ambayo uko nayo wewe na yeye. Je, umewahi kuchukua hatua ya kusema pact gani tumefanya mimi na wewe? Maana pact ambayo mtafanya, ile agano ambayo mtafanya wewe na yeye ya damu, itawafanya milele na milele. Kwa sababu wale ambao walifanya agano hawakuachana mpaka mmoja anakufa leo, unaona mwingine naye kesho anakufa, kwa sababu kuna agano, damu ya mwenzake ilienda naye inapasha aifuate. Kuna uzito katika agano ya damu. Agano Yohana 15, ni karibu ndamaliza wapendwa, mtanisamee. 15:13 inasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kuliko kwa ajili ya mwenzake. Mama, baba, umetoa uhai wako kwa ajili ya mwenzako, ama uko tu pale kufarse tu? But did you decide? Lakini yule ambaye amekubali kutoa uhai kwa ajili ya mwenzake, huwa anasema for better for worse, kwa vita, kwa njaa, kwa nini, kwa shida. Ndio pale unakuta mtu anakubali kukufa kwa ajili ya mwingine kwa sababu anajua uzito ambayo alifanya. Wachana na hizi ndoa za siku hizi. Ndoa za siku hizi ni za kuflate, ni za kudanganya. Hakuna mapenzi. Acha nikuambie ukweli, hakuna mapenzi. Kama sisi wote tungekuwa na hii 13, kutoa uhai kwa ajili ya mwenzako. Kutoa uhai kwa ajili ya mwenzako kuna njia nyingi. Sio lazima ukufe tu, sio lazima ujiue tu. Hapana. Kutoa uhai kuna njia nyingi. Kuna ile kujisacrifice kwa mwenzako, kukubali kuingia kwenye shida za mwenzako, kukubali kuteseka na mwenzako, kukubali kuelewa mwenzako, kukubali kujua machungu ya mwenzako, kukubali kufurahia na mwingine katika furaha yake, kukubali kutembea na mizigo ya mwenzako. Hiyo ndio tunaita kutoa uhai katika nguvu ya damu. Haleluya. Yani for better for worse, niko pale. Wacha leo shida kidogo naanza kusema pesa kidogo naanza kuruka, hapana, hapa tulioana lakini kungambo ya pesa hapana, hatuna relation. Hakuna kujitoa uhai. This verse is not working for you. That means you are pretending. Hauko kwenye covenant ya damu. You not there. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ninakwenda kuzungumzia agano isiyokuwa na mipaka. Agano isiyokuwa na mipaka, what we call unlimited covenant. So unlimited covenant ni covenant ambayo haina mpaka. Unaweza kujiuliza maswali, unaweza kusema sasa hii unlimited covenant sasa Evangelist Baleke iko naongea nini? Niko naongea hivi, hii ni agano ambayo haina mpaka. Usidanganywe, ukue kwa shida, ukue kwa raha, haina mpaka. Endless. Acha nitumikie hiyo word, endless. Endless covenant. Na kwa endless covenant, acha nikupatie sasa ni historia. Kwa endless, kwa hii unlimited covenant, kitu kiko pale hapa katika hii agano. Yaani kila kitu kenye uko nacho, nikiingia kwa agano ya damu na mke wangu, lazima kila kitu kenye niko nacho anapashwa kuown. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu anapaswa kuown everything nikiingia naye kwa agreement, ama kama niko kwa agreement na yeye, inamaanisha kila kitu niko nacho anapaswa kukion. Nikiwa na deni anapaswa kuwa parti ya ile deni. Nikiwa na nikishikwa nikienda seme kuwizi, ndio nakuta watu wengi wanakuta wakikuta bibi bwana anaiba, utakuta bibi anajua. Bibi atakuwa na information kama bwana yake anaenda iba. Unaona? Yaani ikiwa ni deni, unapaswa kubelong kwa ile deni. Usidanganywe. Acha hii ya siku hizi, manyumba za siku hizi, mume anakula deni, bibi anaanza kumwambia yeye ni madeni yako, ni madeni yako, hiyo sio madeni yangu. Unapaswa kuwa parti wa ile deni ya ule mume wako.
Kama ni bibi yako alikula deni, you have to be part of that deni, kwa sababu kama halipi watamhukumu yeye na wewe itakuumiza pia. Sasa lazima mshughulike wewe na yeye, muingie katika ile process ya kumaliza ile deni, kwa sababu ile deni itakuaffect wewe na yeye. Lakini ndoa za siku hizi ni hatari. Mtu anachukua deni anasema hiyo ni deni yako, wewe ndio ulichukua hiyo deni yako, sio yangu. Sorry sana, hiyo sio agano. Hilo agano umeingia ndani sio agano, ni kudanganya, hauko katika agano. Wakati wa deni wakati wa vitu vingine tuko pamoja, lakini wakati wa deni hapana. Biblia inakuambia kwamba lazima uwe pamoja na mwenzako kutoa uhai wake. Mtu anatoa uhai. Hii ni unlimited covenant. Yamaanisha tunakaa pamoja na wewe kwa kila kitu. Kama ni madeni tuko na wewe. Kama ni kitu tunaitwa vyombo, kama ni vyombo vya munyumba tuko mimi na wewe. Kama ni gari, hapana kusema aseme gari yako. It doesn't happen. Gari yako, ile gari yako, ile televizio yako, ile simu yako, simu yangu, sijui. Hiyo sio agano. Agano unapaswa kuwa wakati, unapaswa kuwa ready ku receive. Hata kama ni simu ya bibi yako, unajisikia ni simu yako. Simu ya bwana yako, ujisikie ni simu yako, iguse jinsi unataka, ichukue. Lakini kwa sababu ya infidelity, kwa sababu ya umanjia wingi wingi, siku hizi wanaume hawataki waguse simu zao, wanawake hawataki waguse simu zao, kwa sababu ya kuna masiri zinaendelea katika masimu. Ndio nakuta mtu anakuwa hii ni simu yangu, usiguse, anaenda ficha. Hii ni kitu changu, usiguse. Hiyo ni TV yako, hiyo ni gari yako. Unaona? Juu ya nini? Kwa sababu kuna vitu fulani hatujaingia katika agano. Ili agano hatukuliingia ndani, tulidanganya kuingia katika agano, lakini hatuko ndani. Tunapaswa kuingia katika agano. Agano iliyo bora ndio hiyo sasa. Yaani mimi nikikuja nichukue simu ya bibi yangu, niichukue niangalie, sinataka nifanye vile nataka na najisikia ajisikie huru. Lakini nikichukua simu anakuwa haiko secured. Hataki hata simu ibaki hata na mkono yangu kwa dakika 2. Inamaanisha kuna vitu haviendelei, hakuna agano iliyo ndani. Yaani kuna vitu vyenye haviko wazi. Biblia inakuambia kwamba kwa hii agano inayokuwa bila mipaka, yaani kwa vyombo mnapasha kuchangia, unapasha kujua ikiwa ni nyumba umenunua, mnainunua nyinyi wawili. Sio ase ni nyumba yake alinunua. Na ndio sababu unaona leo dunia leo inaharibika. Mungu anaweka pamoja kila kitu pamoja, lakini by the end of the day mtu anaanza kusema hapana, I don't feel like comfortable. Hii account yangu hapana, sitaki, mimi naweka kando. Hii hivi hapana, hii gari yangu hapana, hii ni yangu tu, hii ni. Kwa sababu hakuna agano, hakuna pact yenye mlifanya. Hii ni kudanganya, mlidanganya. Hakuna kitu mko nacho kwa common. Kama hamwezi kuwa pamoja kwa kitu kimoja, inamaanisha hakuna kitu mko nayo. So kwa hivyo ningependa kuambia kwamba liabilities tunazungumza, liabilities ni kama hizi magari, manini, manini, hivyo vyote mnapaswa kuwa pamoja. Nikwambia deni, vitu vyote mnapaswa kuwa pamoja. Inamaanisha kwamba mlifanya agano pamoja. Kuna vipawa, talent. Mwanaume iko na talent, bibi yake hataki kujoin mu talent. Bibi yako ni mhubiri, we bwana hautaki kujiunga na bwana yako na bibi yako kujiunga katika kazi ambayo anaifanya. Bwana ana huduma, lakini mwanamke iko katika vitu vyake. Saidia bwana yako katika huduma, mkuze katika kipawa, mkuze katika ile kazi anafanya, kwa sababu wakati unamkuza katika ile kazi anafanya inapanda juu, kwa sababu kuna mtu anamshikilia. Kumbuka nani Musa, wakati ni Musa wakati wa Joshua, wakati walikuwa wanapigana, walikuwa wananyangua, wanashika mikono zake. I think Joshua wanachukua mikono yake wanainyangua, wakishusha tu hivi wanachapwa. Inabidi washikilie tu ile mikono, aweke tu mikono juu. So that's how it is. Hata kwa ministry, mume wako akifanya kazi fulani, musupport, simama na yeye kwa talent, kwa sababu mko kwenye huduma moja. Akiprogresse ni wewe na progresse, akifanyikiwa ni wewe na progresse, akishindwa ni wewe utashindwa. Yaani nikishindwa leo, kila mtu anashindwa. So kwa hivyo tusaidiane. Yaani kwa mali yote vinakuwa katika agano. Hivi vyote, mali, magari, manini, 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 vyote, jamii lako. Hapana kusema sasa huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Mama yangu ni mama yako pia. Mama yake ni mama yako pia. Yaani nyinyi wote, ndio sababu watate wote ni watate wetu. Hapana hizi mafamilia za siku hizi unakuta aseme wewe ni mtoto yao.
Uko kwenu bukwe, ukishaoa una belong kwa ile family, ukiolewa una belong kwa ile family. Lakini kwa sababu ya nini siku hizi hakuna agano zenye tunazitimiza? Na mwisho ninamalizia mchungaji, naenda kumaliza nikisema hivi, takatifu katika watu wa zamani. Hii kitu watu wa zamani walikuwa wanaijua sana. Tutaendelea kuongea Sunday, tutaongea zaidi Sunday ili tuweze kuelewa zaidi. Nitakupatia sasa namna gani kufuatana na vile nilikuambia, nitakuambia namna gani unaweza kuingia katika hii agano na njia gani unaweza ingia katika hii agano. Hivyo vyote tutavizungumza, hatua gani unaweza kuchukua katika hizi agano na namna gani unaweza kufanya pia agano na Mungu kupitia damu. Basi Mungu awabariki kwa nyinyi ambao mnaendelea kunifuata, na Mungu awabariki kwa washirika wetu ambao mnaendelea kutufuata. Muendelee kuwa pamoja nasi kabisa, na Mungu ataendelea. Msikose kutufuata, usikose Sunday, sababu Sunday ndio kutakuwa sa vitu vizuri. Nitakuonesha namna gani, njia gani utafanya ili uingie katika hizi covenant. Unaweza kuwa haujajua siri, lakini sasa nataka kuambia siri. By Sunday utajua siri, jinsi gani, step gani unaweza kuchukua ili uingie ndani, ili kesho usijipate bwana yako asifanye kitu wewe ujisikie uko nje, mke wako asitembee kitu fulani wewe ujisikie uko nje. Hapana, nataka uingie katika ile agreement. Ndio leo bwana wako akikufa na wewe usikae kuishi, usikae muda mrefu, na umfuate kwa sababu mko na agreement moja. Basi Mungu awabariki na aendelee kuwatia nguvu na aendelee kuwalinda. Mungu awatie mafuta. Ulikuwa na mimi, nilikuwa nazungumza na wewe kupitia hapa Philadelphia. Mungu awabariki. Amena.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.